Ya damu ya Yesu. Kwanza sasa hivi tu nilikuwa nikimwombea mtu hapa, alikuwa amekaukiwa koo.
Amen.
Yule nilikuwa namuombea hapa amekaukiwa koo, yuko wapi? Eti dada, ulikuwa una shida gani nilivyokupa ile maji ukanywa kidogo?
Bwana Yesu asifiwe. Koo lilikuwa linakauka.
Ulikuwa koo limefanyaje?
Linakauka.
Sasa leo, sasa hivi imekauka tena?
Hapana.
Ilikuwaje mpaka ikaondoka?
Nimetumia yale maji.
Ulitumia nini?
Maji.
Wangapi waliona kwamba alikuwa amenyweshwa maji? Hebu wanyoshe tu mkono, msipige makofi. Ina maana nyinyi wote si mna ushuhuda? Sawa. Kwa hiyo ulipokunywa maji ilikuwaje?
Limeacha kukauka.
Koo limefanyaje?
Imelainika, imekuwa kawaida.
Imekuwa sawa.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Safi sana. Uko vizuri Rose?
Asante baba, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe baba yangu nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nina ushuhuda kuhusu maji. Kuna kipindi fulani baba, nimekuja hapa nikasimama kwa niaba ya mume wangu. Ilikuwa asikii kabisa masikio, alafu ilikuwa kuna kitu kinatembea kwenye masikio. Akaniambia sasa hiyo maji nikaniwekee, nikaekea kidogo. Kwa kweli ilikuwa baba alikuwa tumefanya kila njia lakini hakupona, lakini mpaka saa hizi sasa hivi amepona hiyo masikio, anasikia, sio kisiwi tena. Ni ushuhuda wa kwanza. Kuna siku nyingine ambayo mimi mwenyewe ilikuwa naumwa, lakini baada ya kunywa tu hiyo maji nikapokea uponyaji kwa ajili ya kifua. Namshukuru Mungu baba yangu nabii. Lingine kuna mtu amekuja anaumwa, akaniambia naumwa sana, nikalivyochukua ile damu ya Yesu nikamnywesha, na hapo hapo akapokea uponyaji.
Amen.
Ushuhuda ya nne ilikuwa kuna siku nimekuja ng'ombe anaumwa. Kwa kweli hiyo ng'ombe ilikuwa daktari amekuja ametibu, lakini ng'ombe hakupona. Lakini baada tulivyochukua ile tendo la imani, ng'ombe mpaka sasa hivi amepona. Na namshukuru Mungu baba yangu nabii kwamba Mungu amekupa funuo na sasa watu wanafunguliwa kupitia hata ile maji ni damu ya Yesu. Amen.
Maji ndio yapi hayo? Yako wapi? Ya. Ndio hayo.
Maji ndio hii hii tu.
Ina nembo ya Israeli.
Na nembo ya Israeli. Na hata sasa hii maji utakapokunywa, hata kama umepungukiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kweli unafurika kabisa. Mimi nimeona pale kule kwangu watu waliokuja wananiambia tuombee basi na ile maji ya baba yako nabii. Nilivyowaombea wananena kabisa, wanafunguliwa. Mimi mwenyewe hapa kuna siku baba amekuja na ugonjwa kwenye shingo, nimekuwa na shida sana kwenye shingo na ugonjwa wa ngozi, lakini baba alivyoniombea mpaka leo mimi nimepona. Namshukuru Mungu ana.
Pigie Yesu makofi zaidi.
Amen.
Vigelegele vya kinabii.
Amen, amen.
Vigelegele vya kinabii.
Amen.
Haitoshi vigelegele hivyo. Haitoshi vigelegele hivyo. Haleluya. Safi. Umesikia hiyo ushuhuda hiyo?
Amen.
Ehe, mwingine mwenye ushuhuda sasa kupitia maji tu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kuna siku nilichukua damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyofika nyumbani nilimpa mjukuu wangu akanywa. Alivyokunywa baadaye akawa anaambia tufungeni macho. Watu wakafunga macho, akamwambia unafanyaje? Asema funga macho. Watu wakafunga macho. Baada ya kufunga macho yule mtoto akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka leo yule mtoto akienda hata dukani anaambia fungeni macho, anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni kama haya. Baba Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto sio mkubwa, ni mtoto wa miaka 2. Mungu awabariki.
Ushuhuda hizo za maji. Amen. Pigie Yesu makofi zaidi. Pigie Yesu makofi zaidi.
Amen.
Vigelegele kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sasa wewe ambao uchukui, wewe si unaona kawaida?
Unalala kwenye nyumba yako unachoka. Kwa nini unachoka? Mwagia kwenye kitanda mapepo yaondoke. Baba amekuja amelowalea, wekea kwenye chai, kunywa atapike kabisa. Akinywa tu anatapika. Kwisha.